Walipochoshwa na maisha ya ugenini, wakaikumbuka tena nchi yao, wakasemezana wao kwa wao, hatutaendelea tena kuishi ugenini. Wakaona ni vyema wamwabudu Mungu wao. Kwa Farao haikuwa rahisi kuwaruhusu wamwabudu Mungu wao, Mungu mwenye uweza wote. Walipochoshwa na maisha ya ugenini, wakaikumbuka tena nchi yao, wakasemezana wao kwa wao, hatutaendelea tena kuishi ugenini. Wakaona ni vyema wamwabudu Mungu wao. Kwa Farao haikuwa rahisi kuwaruhusu wamwabudu Mungu wao, Mungu mwenye uweza wote. Farao kamuuliza Musa na Haruni, mnakwenda na nani kumwabudu Mungu? Jibu likawa tunakwenda na vijana pamoja na watoto wetu wote, hata binti zetu na mali zetu. Tumeamua kwa pamoja kumtumikia, kuona ukuu na uweza wake, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi. Farao kamuuliza Musa na Haruni, mnakwenda na nani kumwabudu Mungu? Jibu likawa tunakwenda na vijana pamoja na watoto wetu wote, hata binti zetu na mali zetu. Tumeamua kwa pamoja kumtumikia, kuona ukuu na uweza wake, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi. Japo vikwazo vilikuwa vikali sana, Musa naye hakukatishwa tamaa. Farao hakutamani kuruhusu Wanaisraeli ili waweze kuondoka. Kwa Mungu wetu mambo yote yawezekana. Wakaanza safari yao jangwani. Jangwani Mungu kawaongoza vyema, wakaingia Kanaani. Japo vikwazo vilikuwa vikali sana, Musa naye hakukatishwa tamaa. Farao hakutamani kuruhusu Wanaisraeli ili waweze kuondoka. Kwa Mungu wetu mambo yote yawezekana. Wakaanza safari yao jangwani. Jangwani Mungu kawaongoza vyema, wakaingia Kanaani. Farao kamuuliza Musa na Haruni, mnakwenda na nani kumwabudu Mungu? Jibu likawa tunakwenda na vijana pamoja na watoto wetu wote, hata binti zetu na mali zetu. Tumeamua kwa pamoja kumtumikia, kuona ukuu na uweza wake, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi. Farao kamuuliza Musa na Haruni, mnakwenda na nani kumwabudu Mungu? Jibu likawa tunakwenda na vijana pamoja na watoto wetu wote, hata binti zetu na mali zetu. Tumeamua kwa pamoja kumtumikia, kuona ukuu na uweza wake, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi Ya ahadi. Farao kamuuliza Musa na Haruni, mnakwenda na nani kumwabudu Mungu? Jibu likawa tunakwenda na vijana pamoja na watoto wetu wote, hata binti zetu na mali zetu. Tumeamua kwa pamoja kumtumikia, kuona ukuu na uwezo wake, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi. Farao kamuuliza Musa na Haruni, mnakwenda na nani kumwabudu Mungu? Jibu likawa tunakwenda na vijana pamoja na watoto wetu wote, hata binti zetu na mali zetu. Tumeamua kwa pamoja kumtumikia, kuona ukuu na uwezo wake, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi, hatuwezi kuacha chochote. Twaenda nchi ya ahadi.